Jumba la Integrity Center, himaya ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, halikaliki tena.
I have today tendered my resignation as a commissioner in the Ethics and Anti-Corruption Commission.
Kujiuzulu kwa Profesa Onsongo kunaweka bayana vuta ni kuvute ambayo imegubika tume ya EACC, huku mwenyekiti Mumo Matemu na afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Halakhe Waqo wakipimana nguvu na kudhoofisha shughuli za kulizamisha zimwi la ufisadi nchini.
I have come to the realization that the commission, as currently constituted, may not be able to discharge its mandate. The events of the past few weeks have crystallized this view. I believe that the threat from corruption is the single most challenge facing our country. Unfortunately, this fight cannot be won by a divided commission.
Onsongo na kamishna mwenzake Irene Keino walikuwa wameandika barua ya kushinikiza kuondolewa kwa Matemu na kudai amekuwa akiongoza tume hiyo kiimla na kwa mienendo ya kuwagawanya na wafanyikazi wengine wa tume hiyo. Na licha ya barua hiyo kumfikia Rais Uhuru Kenyatta, Onsongo na Keino walijaribu kubadili nia baada ya kikao cha kutafuta suluhu kati yao na Matemu.
We did not disown the petition. What we did is that we clarified in the letter to the chairperson that we had issues when that petition was written, and we have also clarified that at some point we didn't forward that petition, but we have said in our letter to the chairperson that we had issues, but having discussed and they come to an agreement that we want to work together. That is the reason we signed the second letter.
Tume ya EACC sasa inapigwa darubini baada ya Rais Kenyatta kuwasilisha bungeni orodha ya maafisa wakuu katika serikali ya kitaifa na serikali za kaunti wanaodaiwa kuchovya katika buyu la ufisadi. Mawaziri watano, makatibu wa wizara na wakuu wa mashirika ya serikali ni baadhi ya watu 175 waliong'atuka kwa muda ili wapekuliwe. Je, Onsongo alishinikizwa kusalimu amri?
Nobody has threatened me. I have just made this out of my own volition. It is something that I've been sharing with my colleagues when I have told them, is this the way we want to go? I think I'm not comfortable in this working relationship. So there is nobody whatsoever who has coerced me to do this.
Sasa macho yote yanawalenga Mumo Matemu na naibu wake Irene Keino. Je, watahimili mawimbi ya vita dhidi ya kero la ufisadi? Francis Gachuri, Citizen Nipashe.